FIFA, mnawezaje kuruhusu timu moja iwe na wachezaji hawa, eh? Maana huu ni unyanyasaji na uonevu kwa mabeki. Mabeki wanapata tabu sana bro. Unaye Michael Olise upande wa kushoto anacheza mpira kama vile yuko vacation bro, anampa mpira unamkuta Kylian Mbappe nje ya boksi bro, for no reason, mguu wa kushoto anaamua kupiga mpira katika engo ya upande wa kulia, kipa ana namna, bonge moja la goli. Basi Ufaransa akaendelea kuball na mpira bro, mvua ikanyesha, radi zikapiga, ili mradi tu kumzuia Mbappe na genge lake akina Michael Olise lisishinde. Basi kipindi cha pili tukarudi tena uwanjani bro, yule yule Kylian Mbappe ndani ya boksi, kipa anafanya mistake, anampasia mpira Dembele, Dembele anamrudishia Kylian Mbappe, Kylian Mbappe anatia mashine, bonge moja la goli, goli la pili na kumfanya Kylian Mbappe kuwa na magoli 16 ndani ya mechi 16 za World Cup na kumtumia salamu Lionel Messi wa bro, kiti cha magoli mwenyewe nakitaka. Najua unaongoza magoli 18, mimi na goli 16. Sasa hivi nakufikia blaza. Kaa makini. Hali ya hatari inakuja. Hatujakaa sawa, Michael Olise tena kwenye prime ya Zidane anatoa pasi kwa Mr. Ballon d'Or Dembele. Dembele bila kusita anaweka bonge moja la kamba back to the net na kutimiza chuma 3-0 Ufaransa na mkanda Iraq. Ah, I say mwanangu, hii timu ifutwe, hii timu iondolewe kwenye haya mashindano, maana imeshindikana. Messi ana amani huko alipo, Kylian Mbappe anakuja na warning, anakitaka kitu cha magoli huku Michael Olise katikati hafai, Dembele kajipata kwenye akili zake zimerudi na anakumbuka kwamba alishinda Ballon d'Or. Da, I say mwanangu, Ufaransa haifai. For the Wizard, I'm signing out.